Wamesisitiza kuwa wataandamana baada ya sherehe ya kufungua mwaka ili kupinga njama ya kuwanyang'anya ardhi yao na kuomba majibu ni kwa nini hawakuhusishwa katika zoezi la kupeana hati miliki za ardhi.
Wakaazi wa wadi ya Mwea, kaunti ya Embu, wameapa kuandaa maandamano baada ya sherehe ya kufungua mwaka. Hii ni baada ya serikali kutoa hati miliki kwa lengo la kuwapokonya hekari 44,000 la kipande cha shamba wanalomiliki. Wakazi hao sasa wanataka kujua, je, ni nani aliyetoa hati miliki hizo, kwa nia gani na mbona hawakuhusishwa kwa zoezi hilo?
Tukimaliza kula sikukuu, watoto warudi shule, alafu sisi wote tuandamane tuende kwa registrar akutupatie title deed zetu, kwa sababu tunataka pia title deed za shamba zetu.
Philip Nzangi, mwakilishi wadi ya Makima, alisisitiza kuwa hakuna mtu atakayeondolewa katika ardhi yao, kwani wakazi hao ndio wamiliki halali wa ardhi hiyo na hakuna hati za kisheria zilizopo baada ya kusitishwa kwao mwaka wa 2018 na Mahakama Kuu ya Embu.
The government of Kenya is inciting some people against the people of Mwea sub-county, kuwapatia title deeds kwa mashamba ambayo hawajui yako wapi na kuna watu wanaishi huko.
Kwa upande wake, Veronica Mwenu anasema kuwa amekuwa akiishi kwa ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 40 na hana mahali pengine pa kwenda, kwani hiyo ndiyo nyumba yake tangu zamani na anasikitishwa iwapo atafukuzwa.
Sisi kama wamama tuko na shinda mingi sana. Hebu atusikie, hebu ona vile tunateseka, tunasomesha watoto wetu ni wandogo, hatuna mahali pa kuenda na tunaambiwa tuende. Sasa sisi tunaenda wapi jameni?
Wakazi wanalalamika kuwa hati miliki zinapeanwa kwa njia ya udanganyifu na wanaiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia ili wasifurushwe kutoka eneo hilo. Kiki Blessings, Runinga ya KU.